Umeona utofauti, umeona ukubwa wa Simba. It was perfect.
Pengine usajili ambao mmeufanya, mmeangalia wapi zaidi? Kwa sababu ligi mmepoteza, Azam mmepoteza, lakini pia mna mashindano ya kimataifa.
Leo focus ilikuwa Simba Day. Tamasha letu, umeona wachezaji wapya, tumeona kila mtu and how they performed. Sisi tunasubiri mechi yetu ya tarehe 13. Tunawashukuru wapenzi wetu, tunawashukuru washabiki wetu. Leo ilikuwa siku ya kipekee sana.
Madam, tumeona wachezaji wakubwa ambao wamecheza barani Ulaya na mataifa mbalimbali, Solomon Kalou, Alex Song wamekuja kuhudhuria na kutazama tamasha lenu. Nyinyi kuna kipi ambacho mnajivunia kutokana na uwepo wa hawa wachezaji?
Tunajivunia kwa sababu ni heshima kubwa. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na leo tukiwa na wachezaji wakubwa na wadau wakubwa ni heshima kwa club na pia ni sehemu maalum ya kukuza brand yetu.
Wamesema wapo hapa kwa muda kidogo, pengine watapata nafasi ya kuja kutembelea katika baadhi ambapo ya maeneo ya Simba ama la?
Absolutely, timu yao waliomba friendly game. So sasa tunakaa na mwalimu, tunaangalia ratiba na kama itawezekana tutakuwa na friendly match.
Kwa hiyo hii friendly match itakuwa baada ya tarehe 13 au kabla?
Hatujui, lazima nikae na mwalimu alafu tupange ratiba yetu.
Shukrani.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Asanteni, asanteni.
Naitwa Dennis Jackson Chikuje, ni makamu mwenyekiti wa tawi Ruangwa. Yep.
Hadi hapa na mashabiki wa klabu ya Simba. Tutaomba dakika moja Barbara aseme kitu.
Tayari mwanangu mia chague mwenyewe kuweka.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe. Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Na hapo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, elfu tatu. Sasclopo Cycle, msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali. Tuchome mwindi kwa tochi na wala tusipanga.